An Uqbata bni Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallama, inna ahaqqa shuruti, hakika ya sharti zinazostahiki, an yuwaffa bihi, kutekelezwa sharti ambazo ni wajibu zitekelezwe sharti hizo, mastahalaltum bihi lfuruja, ni zile sharti ambazo mmejihalalishia nyinyi kuweza kupata uhalali wa sehemu za siri za kupata kuingilia. Alfuruja tupu, Sharti moja ya sharti mahari, na kuozesha binti yangu kwa mahari kiasi kadha. Wewe unayeozeshwa uchunge sana, kama banda lako uuze, lakini mahari ya watu uyarejeshe au uyapeleke mahari ya watu. Lakini inawezekana binti ana mzazi wake mtu mzima au ana watoto wake, mimi nataka kukuoa, akakwambia shekhe, mimi napenda niolewe, lakini umeuona ulezi wa mzee wangu huu, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa masharti kwamba mimi hapa usinichukue, labda mpaka mzazi wangu nitakapomhitimisha. Kama utakubali sharti hii inatakiwa izingatiwe. Usiseme wakati huo ulikuwa hujawa mke wangu tu. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanayo haki ya kushikamana na hukumu na sharti zao walizoshartizana, malam yuhallilu harama wa yuharrimu halala. Sawa, unataka kunioa mimi, nimefiwa na mume wangu na watoto hawa watatu, watoto hawa wewe ukinioa mimi, maana yake hawa watakuwa wamepata baba. Uko tayari kuwahudumia watoto hawa bila ya masimbulizi na manyanyaso? Ukisema niko tayari, almuslimuna ala shurutihim. Bwana we, mie unataka kunioa, lakini mimi maisha ya kwenda kuishi Dar es Salaam au Mwanza au Shinyanga, hapa mimi nina shughuli zangu na kazi zangu na kadhalika. Uko tayari mimi nibaki hapa? Niko tayari. Itabidi ukahangaike wewe huko uje kumfuata mke, maadamu makubaliano haya siyo ya haramu, na wala siyo ya kuhalalisha haramu. Tumefahamiana, eh? Kwa hivyo Mtume anatuambia inna ahaqqa shuruti, sharti inayostahiki kutekelezwa, an yuwafa, kutekelezwa bihi, sharti hiyo mastahalaltum bihi lfuruja, ni zile sharti mulizojihalalishia tupu. Sasa kwa mfano mwanamke anakwambia, bwana wewe, mimi nataka unioe, nimekubali. Bwana anasema, lakini mimi uwezo wa kukuhudumia sina. Ushafahamu? Sina uwezo wa kukuhudumia, na zamu siji kulala kwa sababu mke wangu namjua mwenyewe. Bibi akakubali. Ushafahamu? Sharti hii mwanamke anaweza akaja akaikataa, kwa sababu sharti hii inamnyima haki yake. Kuja kulala wewe ukiwa unalala kwa mke mwingine ni haki, sio khiari. Ushafahamu? Labda akuruhusu mwenyewe kuendelea kama alivyofanya Mama Sauda kumruhusu Bwana Mtume, zamu yangu nakupa ukalale kwa Bibi Aisha.
Tumefahamiana? Sababu mtu mwingine anaweza akajiona, siku zimeshapita sipati mume, ngoja nitafute mume. Shaarani we, mimi nataka unioe, wala sitaki zamu, wala sitaki uniletee huduma, mimi mwenyewe ninafanya kazi, alhamdulillah ninajiweza. Akishakuwa mke wangu akitaka, bwana we, mimi huduma mboni uniletee, ushaanza hivyo. Ni haki yake, si ndo alivyotuambia Mwenyezi Mungu, liyunfiq dhu sa'atin. Ehe, ule ni wajibu. Tayib, tunaendelea. Maelezo yanakuwa mengi, lakini inakuwa wakati hautoshi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza waashiruhunna bilma'rufi, wake tukae nao kwa wema. Hili ndiyo jambo lililokosekana katika zama zetu. Allah anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, hao wake wana haki wanazostahiki wazipate kutoka kwa waume zao, kama walivyokuwa na wajibu wanaotakiwa kuutekeleza kwa waume zao. Lakini sisi hatuko katika maisha hayo. Mtu anamnunulia mkewe zawadi mbalimbali, anamnunulia simu, anamnunulia gari, nyumba na kadhalika. Likitokea tatizo kidogo, nipe vitu vyangu. Hii haitakiwi. Kamathali lkalbi, ushafahamu eh? Inakuwa mtu huyo kama mfano wa mbwa, mbwa ambaye yaqau, anayetapika alafu anarejea kula matapishi yake. Ukisha kumpa mtu kitu hicho ni haki yake, si chako tena, hata awe mke. Ukisha kumnunulia kanga, mke wangu nimekupa yako. Ukisha kumnunulia gari, hii yako mke wangu, yake hiyo. Ukisha kumnunulia nyumba, hii yako, huna haki tena ya kurudi ukasema hii yangu ni haramu. Tusiwanyanyase jamani wanawake, tuishi nao alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Istausu binnisai khaira, ndo maelekezo ya Mtume kuhusu wanawake, usianeni nao nini? Kuwafanyia kheri. Shafahamu? Tayib. Shekhe mmoja alisema maneno haya ya Mtume, istausu binnisai khaira, kwa sababu Mtume alishasema huko hawa wenzetu wana mapungufu katika mambo mawili, eh? Katika dini yao wana mapungufu, katika akili zao wana mapungufu. Bila ya kuwachukulia hatuwezi kwenda. Akasema huyo shekhe kwamba upungufu wa akili zao wanawake unadhihiri hapa. Kila mwanadamu ameumbiwa vitu viwili. Kitu kimoja kinaitwa akili, kitu kingine kinaitwa hurma. Ushafahamu eh? Hurma. Sasa wanaume wanatawaliwa sana na akili, wanawake wanatawaliwa sana na nini? Hurma. Inawezekana kabisa mwanamke akafatwa na mtu, binti wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Mara ya kwanza akamwambia mimi sitaki, utaniharibia ndoa yangu. Siku nyingine kamkuta Meltano, karudia yale yale. Siku nyingine kamkuta Fuoni, karejea yale yale. Siku nyingine kamkuta Kariakoo, karejea yale yale. Sasa anajua nikifanya tendo hili mume wangu ninamvunjia heshima, lakini huyu kijana ninamuonea huruma. Umefahamu eh? Kwa hivyo anakwenda kutekeleza huruma, inamuharibia akili yake, imetawaliwa na nini? Huruma. Mwanamume yeye anatawaliwa na akili, atawaliwi na nini? Na huruma. Kwa hivyo hao watu wachukulie ni watu wa huruma. Tumefahamiana vizuri hapo jamani? Ehe, wana huruma sana. Anaweza akajua kabisa hili mume wangu haridhiki, lakini huyu kijana kila anaponiona mzuri, we mzuri, na ukimwambia hivyo tena ndo ananenepa, utamsikia asante asante. Yani hata akiwa mbende mbende, wewe ukitaka kumvuta mwambie tu, mashaallah, mtoto mzuri, asante, basi sema mashaallah. Basi wewe anza kudai kodi tu.
Huruma inakuja kuliko ile hikma, akili. Ndio hapo, ndio penye tatizo hapo.